Kwingineko, shughuli za masomo zimesitishwa katika shule za Awar Naparan na Kangakimak, eneo bunge la Turkana Kusini, kwa wiki mbili sasa baada ya majambazi waliokuwa wamejihami kwa bunduki kuvamia shule hiyo na kubomoa madarasa, kando na kuiba milango, madirisha na madawati. Kama anavyotuarifu Cheboit Emmanuel, wanafunzi wa shule hizi wamelazimika kusalia nyumbani kufuatia kisa hicho.
Ni shule ya msingi ya Kangakimak iliyoko Katilu, eneo bunge la Turkana Kusini, ambapo wahuni walivamia juma lililopita na kusababisha uharibifu. Wahuni wasiopungua 50 wanaoaminika kutoka eneo bunge jirani la Loima walisababisha uharibifu na kuiba.
Kwa vitu vya CBC wamebeba tablets 114, alafu laptops 2 na projector moja, alafu solar panels pia wamebeba, walipeleka 14 lakini 2 were recovered ambayo ilipigwa na risasi.
Kulingana na wakazi, mzozo huu huenda ulichochewa na siasa.
Kwa sababu sisi tuko South, hawa iko Loima, hawa vile iko Loima na akarukia nchi ya South, na sisi acharuka, na hakuna kitu sisi tuliona kama tumekwazia na hawa. Na sasa serikali tunalia, serikali atuulizie hii watu ni nini mbaya.
Kilomita chache kutoka shule hii ya Kangakimak ni shule ya Awar Naparan. Mwanakandarasi huyu anatathmini uharibifu wa jengo hili lililodhaminiwa na hazina ya NGCDF. Vifaa vyote vya ujenzi viliibwa, mabati ya vyoo vikang'olewa.
Hii jengo mahali unaona hapa tulikuwa tumejenga mpaka imefika kwa lindo. Ile mbao tulikuwa tumeiweka hapa zote zimechukuliwa, vichuma za kukoroga lindo zimeenda mpaka mali iko hapa sasa. Tunashindwa, ni kama hii darasa ilikuwa imeanza, kila kitu imebomolewa, ma blocks vile mnavyoona hivi ilikuwa imeenda juu. Tunakadiria kama hasara ambayo mandugu zetu Waloima walitufanyia.
Mbali na kuharibu jengo hili, wahuni walifululiza katika darasa hili na kutoweka na madawati, vitabu vyote vikatawanywa na milango, madirisha ya vyoo na madarasa vikaibwa.
Anaona chungu kwa watoto. Watoto anakaa nyumbani na sisi. Sisi wana nchi ya Chile analia machozi sababu ajui kitu alibomoa shule yetu.
Na watoto wakiwa shuleni tunadhani mali ya serikali. Mbona serikali isikie uchungu wa haya maneno ambayo imefanyika hapa hivi na ikuje itatue ili nasi tukae kwa amani.
Kwa sasa shule hizi hazikaliki baada ya walimu pia kukimbilia maisha yao. Mkuu wa elimu Turkana Lubanga Henry ameonya wahalifu kukoma kuvamia taasisi za elimu.
Taharuki hii imefanya wanafunzi hata kuwa na wasiwasi. Hatujui sasa shule itaenda kwa namna gani.
Kuna shule nyingine inaitwa Kanaodon pia imeathirika. Wamechukua solar system, wamechukua vyakula. Kwa hiyo shule yote mbili pamoja na hii tatu.
Hii ni shule ya msingi ya Awar Naparan ambayo wahuni waliweza kufika hapa usiku na kuweza kuharibu kila kitu na kutoweka na mabati pamoja na milango ya madarasa haya. Kutoka shule ya msingi ya Awar Naparan iliyoko katika eneo bunge la Turkana Kusini, mimi ni Cheboit Emmanuel.